Yesu yupo hapa kuachilia nafsi yako usalama, kuachilia amani ndani ya nafsi yako. Wala hakuna pepo, wala hakuna jini, wala hakuna uchawi, wala hakuna roho mbaya, wala hakuna hasira, wala hakuna ugomvi ambao Yesu hawezi kuutatua, ambao Yesu hawezi kuutatua. Nasemaje? Hakuna shida ambayo Yesu hawezi kuitatua. Hakuna tatizo ambalo Yesu hawezi kuliondosha. Hakuna shida ambayo ilimshinda Yesu pale msalabani, haipo. Hakuna matatizo ambayo Yesu hayawezi. Hakuna matatizo ambayo Yesu hayawezi. Tena hakuna tabia ambayo Yesu haiwezi kuiponya, hawezi kuirekebisha. Alikuwepo Sauli ambaye alikuwa na tabia ya ujambazi na usugu, lakini Yesu alibadilisha ile tabia. Nasema huyo Yesu ambaye ni mwanaume yupo hapa mbele asubuhi ya leo kuiondoa hiyo tabia, kuiondoa hiyo roho, kuondoa huo moyo, kuiondoa hayo matendo, kuachilia usalama wa nafsi yako, kuachilia upenyo wa usahihi katika maisha yako, ili mwisho wa siku umuone Mungu aliye hai, ili mwisho wa siku uende mbinguni, ili mwisho wa siku uione hekima ya Bwana, ili mwisho wa siku ukafurahi mbinguni pamoja na walioamini, ili mwisho wa siku ukasema Yesu ni Bwana, ili mwisho wa siku ukamwone Bwana enzini amekaa kwa ajili ya kukupongeza, amekaa kwa ajili ya neema ndani yako, amekaa kukuvisha taji ya uzima, taji iliyo ya ushindi, taji iliyo ya amani, taji iliyo ya upako wa kibwana. Haijalishi umehangaika kwa muda mrefu sana kuiondoa roho ya hasira, kuiondoa roho ya kiburi, kuiondoa roho ya matukano, kuiondoa roho ya hasira. Nasemaje leo asubuhi yupo Yesu hapa mbele kuiondoa hiyo roho, kuiondoa huo moyo mgumu, kuiondoa hiyo roho. Yeye analo nyundo, anaupondaponda huo roho, anaipondaponda hiyo tabia kuachilia neema ndani yako, kuachilia uzima ndani yako, kuachilia uponyaji ndani yako, kuachilia roho njema ndani ya moyo wako. Haijalishi umeonewa, yupo Roho wa Mungu hapa kuachilia roho ya ukimya ndani yako. Haijalishi, haijalishi, yupo Roho Mtakatifu asubuhi ya leo kuachilia roho ya kunyamaza ili Mungu asolve matatizo. Oh, haijalishi magumu mangapi umepitia, lakini yupo leo Yesu kukupatia neno la hekima ili uwe salama katika maisha yako, kwa maana umeamua kumfuata Yesu. Laiti na lazima ujikane mwenyewe. Yesu yupo hapa asubuhi ya leo. If kama Roho Mtakatifu anakusudia kusogea hapa, kimbia ili uje umwone Bwana. Amesema hapa kwa ajili ya tatizo lako. Korabashakamanda rabo shekete. Namuona mama mmoja ambaye ana hasira, ana hasira. Mtoto wake akimuuzi, yaani anakuwa na hasira, ana hasira. Yuko wapi? Robo shakamanda tere bosha ikata. Rabo sheketeri monda saika. Kimbia hapa mbele.